Ile wasanii wa Singeli wa shamba.
Washamba.
Wa shamba kweli ndio.
Anakwenda kwa jina la Rich Msafi, ni mmoja ya watangazaji wakubwa sana kwa sasa hivi wanayoshikilia generation hii hapa. Rich Msafi huyu jamani, mtangazaji pale East Africa Radio katika kipindi cha Planet Bongo. Sasa bwana Rich Msafi kuna kauli aliitoa akisisitiza kwamba wasanii wa Singeli ni washamba. Wasanii wa Singeli wanachelewa interview, wanachelewa airport, yani hawaendi na muda, alafu hawazingatii kutunza na kukuza mziki wao. Umeona? Hapa awali tuliona kina Diamond Platnumz walitoa ngoma za Singeli, kina King Kiba, lakini wamefanya vizuri kuliko wasanii wao wenyewe. Sasa msikilize hapa Rich Msafi akielezea, alafu utaelewa kwa nini.
Na nilisema wasanii wa Singeli wa shamba kwa sababu Singeli ilikuwa ipo kwenye line. Unajua Singeli ilikuwa kwenye line kiasi kwamba Singeli ndio ilikuwa ina control game ya Bongo.
Sure.
Ukirudi miezi minne mitano hapa kati. Yaani Singeli ndio alikuwa wao ndio wanamiliki muziki. Shida ni kwamba ule ushamba ushamba wao ule kutokwenda na time, kutokujua kitu gani wafanye kwa muda gani ndio kimewafanya hadi sasa hivi tunavyoongea tuongelee Singeli tena unajua.
Ambapo hali hii ilipelekea hali ya sintofahamu kati ya yeye na Dulla Makabila na kukiri eti amfahamu Samuel Love, moja ya pambanaji wa Singeli. Huyu hapa.
Mwalimu kumind kishenzi mwanangu. Ah, hapa.
Sasa mimi mind nini?
Ah, najua utaongea pembeni. Mimi nakuchana, mimi nimekumind.
Eh, si hatuna nguvu bwana.
Sasa ume mind nini hapo Dulla?
Mimi nakwambia, mimi nimekumind.
Ume mind nini? Alafu nimeona interview yako umenidisi.
Nani? Asa sikudisi nani babu?
Wewe unatoa nguvu ya kudisi waandishi wa habari? Unajua mimi nimesomea.
Unadisiwa na tajiri kaka. Unadisiwa na tajiri tena una mind.
Dulla. Dulla.
Yaani mimi nakuongelea una mind. Huu ni mweu kumbe huyu.
Anataka kushindana wewe.
Mimi nakupa napambania sanaa yenu, napambania
Akupe mkono mshindane.
Eh?
Singeli.
Yaani wewe mara wewe Samia Love babu.
Akupe mkono mshindane.
Yaani wewe.
Ndo nani wewe unamtaja?